Hamjambo wanafunzi wa gredi ya 4, natumai mko wazima na mko tayari kwenye shughuli zetu za leo za Kiswahili. Leo hii tutaweza kuzungumzia mada ya sarufi kwenye mada ndogo vinyume vya nomino. Leo tutaweza kuangalia vinyume vya nomino, vilevile tuweze kupata matumizi katika sentensi na kadhalika. Basi ningependa tuweze kufahamu nini maana ya vinyume. Kumbuka neno vinyume ni wingi wa kinyume. Kwa hivyo tutaanza kwa kutambua neno kinyume. Je, kinyume ni neno ambalo lina maana gani? Kinyume ni neno ambalo linapinga lingine kimaana. Tutasema kinyume ni neno ambalo linapinga neno lingine kimaana. Aha. Kwa hivyo kinyume ni neno ambalo linapinga neno lingine kimaana. Basi wakati huu tutaweza kuangalia ama kutambua vinyume vya maneno kadha wa kadha. Kutambua, tutambue vinyume vya maneno ambayo au tutambue vinyume vya maneno au majina ambayo tutaweza kuyataja pale. Mfano, naanza na neno la kwanza, tuna jina rafiki. Pili, tupate nomino kama vile usiku. Tatu, tupate nomino kama jogoo. Nne, tuna nomino kama vile mgeni. Tano, tuangalie nomino kama vile tajiri. Nayo sita, tuna nomino kama vile uhai. Basi kisha tuweze kutambua ni nini vinyume vya nomino hizi. Basi tuna rafiki. Hebu kitu ufikirie mtu ambaye sio rafiki. Kumbuka ya kinyume ni kupinga maana ya neno fulani ama ni kinyume cha neno ambalo tunaweza kuangalia pale. Tuna rafiki. Rafiki ni mtu ambaye unapenda zaidi. Je, kinyume cha rafiki kitakuwa nini? Basi mtu ambaye haumpendi pale atakuwa ni adui. Kwa hivyo kinyume cha rafiki ni adui. Je, ni nini kinyume cha usiku? Usiku kinyume chake ni mchana. Basi pale tuna jogoo. Kumbuka jogoo ni kuku wa kiume. Je, kuku wa kike ama kinyume cha jogoo kitakuwa ni nini? Basi pale kinyume cha jogoo ni koo. Mgeni, ni nini kinyume cha mgeni? Mgeni kinyume chake ni mwenyeji. Mtu ambaye ni mwenyeji pale, mmezoea kuwa naye, basi kinyume chake itakuwa ni mgeni. Tajiri. Tajiri ni nani? Tajiri ni mtu ambaye ana mali nyingi, ana pesa nyingi, ana vitu vingi kweli. Basi ni nini kinyume cha tajiri? Mtu ambaye hana lolote, hana chochote. Basi tutamwita nani? Mtu yule anajulikana kama maskini. Kwa hivyo tajiri, maskini. Kisha kuna nomino uhai. Je, uhai ni hali ipi? Uhai ni hali ambayo una uwezo wa kupumua, uko mzima pale. Basi ni nini kinyume cha neno uhai? Kinyume cha uhai ni kifo. Kwa hivyo tuna nomino nyingine ambayo ni furaha. Furaha. Kisha tuna mfalme. Tuna mfalme. Tisa, tuna kijana. 10, tuna giza. Na mwishowe tuna mwoga.
Basi tuweze kupata nini kinyume cha furaha. Wakati ambapo una furaha, hebu fikiria wakati ambapo hauna ile furaha, basi tutasema una nini? Basi pale tutaweza kusema kwamba wewe una huzuni. Kwa hivyo kinyume cha furaha ni huzuni. Kisha tuna mfalme. Mfalme kinyume chake ni malikia. Malikia. Tuna kijana. Ni nini kinyume cha kijana? Kijana ni mzee. Mzee. Pale tuna giza. Ni nini kinyume cha giza? Kumbuka giza totoro, wakati ambapo huwezi ona popote wala lolote ama mtu yeyote. Basi kinyume cha giza ni mwangaza. Mwangaza. Kisha tuna ya mwisho ambaye ni mwoga. Mtu ambaye ni mwoga ni mtu ambaye hana uwezo wa kufanya jambo fulani, manake ana uoga fulani ndani yake. Je, mtu ambaye hana uoga tutasema mtu yule ana nini ama mtu yule ni nani? Basi kinyume cha mwoga ni jasiri. Kinyume cha mwoga ni jasiri. Na kufikia pale utaweza kuketi ufikirie mifano kadha wa kadha ambayo utaweza vile vile kupata vinyume vyake. Na baada ya hapa ningependa tupate matumizi katika sentensi ili tuweze kufahamu vyema namna vinyume hivi huwa vinaambatana na maneno. Basi tuweze kupata mifano ya vinyume katika sentensi. Sentensi yangu ya kwanza ni kwamba mwenyeji alipokea mgeni wake. Mwenyeji alipokea mgeni wake. Je, nomino ambazo zina vinyume pale ni mwenyeji. Ni kipi kinyume cha mwenyeji katika sentensi hii? Mwenyeji alipokea mgeni wake. Basi pale tuna neno mgeni. Pili, mke wa mfalme ni malkia. Mke wa mfalme ni malkia. Basi pale tuna mfalme na malkia. Sentensi ya tatu, wanafunzi hulala usiku na kusoma mchana. Wanafunzi hulala usiku na kusoma mchana. Wanafunzi hulala usiku na kusoma mchana. Pale tuna neno usiku ambalo kinyume chake ni mchana. Sentensi ya nne, masikini amekuwa tajiri. Maskini amekuwa tajiri. Masikini amekuwa tajiri. Basi pale tuna masikini ambaye kinyume chake ni tajiri. Kisha tuna mfano wa sentensi ambayo ni ya mwisho. Utumwa humkosesha mtu uhuru. Utumwa humkosesha mtu uhuru. Utumwa humkosesha mtu uhuru. Pale tuna utumwa ambaye ni kinyume chake ni uhuru. Natumai kufikia pale kwenye mifano katika sentensi utaweza kutambua vinyume vya nomino kadha wa kadha. Basi na baada ya hapa ningependa kuwapa zoezi ambalo mtatunga sentensi kutumia neno na kinyume chake, namna nilivyoeleza pale. Utatumia neno na kinyume chake katika utungaji wako wa sentensi. Kwenye zoezi lako la leo utatunga sentensi ukitumia neno na kinyume chake. La kwanza tuna giza. Kumbuka kinyume cha giza ni mwangaza. Basi utatunga sentensi ambayo inahusisha giza na mwangaza.
Sentensi ya pili, utatunga sentensi kutumia mzee na kijana. Kumbuka kinyume cha mzee ni kijana. Basi sentensi yako utahusisha mzee na kijana. Tatu, tuna furaha. Kumbuka kinyume cha furaha ni huzuni. Basi kwenye sentensi yako ya tatu utahusisha furaha na huzuni. Kisha sentensi ya nne ambayo ni ya mwisho, tuna mwanafunzi. Kumbuka kinyume cha mwanafunzi ni mwalimu. Basi kwenye sentensi yako ya nne utahusisha mwanafunzi na mwalimu. Na kufikia pale tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumeweza kujifunza vinyume vya nomino. Asante sana kwa wakati wako, asante kunisikiliza na uwe na wakati mwema.